Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mungu amesema nami nilipokuwa kwenye madhabahu hapa, na mimi namsikiliza Mungu na kumtii Mungu, na imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Yohana mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Amen. Neno la Mungu linasema hivi: Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu, ndio majira haya. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa watu wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haitoshi kila mmoja apate kidogo tu. Kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simon Petro, akamwambia, yuko hapa mtoto yu na mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Yesu akasema, waketisheni watu. Yesu akasema, waketisheni watu. Waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Na Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi. Kwa kama kuna wenye kiburi walisimama, walinawa lakini hawakula. Akawagawia walioketi, akawagawia walioketi. Na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri ya walivyotaka, kwa kadiri ya walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakavijaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Amen. Tutulie tuombe tena. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya siku hii. Siku hii ndio iliyoifanya nasi tunaishangilia na kuifurahia Mungu wetu. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili kubwa na watoto wako walioko hapa na wale watusikiao baadaye. Ninakushukuru kwa sababu unapenda kusema na ulimwengu waziwazi. Mioyo yetu imetulia na kunyenyekea na kunyamaza kwako na kujituliza, ili wewe peke yako useme nasi, na useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Useme nasi wala usinyamaze, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, tumekuadhimisha Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, kama nilivyosema, Roho Mtakatifu amenipa ujumbe huu hapa madhabahuni pake nilipokuwa nimeketi nikimuuliza Mungu na kumsikiliza. Na najua Mungu atapenda kusema nasi kwa namna anavyopenda iwe leo. Kichwa cha mahubiri ninakipata katika huo mstari wa 10b. Kichwa cha mahubiri katika huo mlango wa 6 mstari wa 10 pale B, Biblia inasema hivi. Labda nisome mstari mzima wa 10. Biblia inasema, Yesu akasema, waketisheni watu. Yesu akasema, waketisheni watu. Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Mahali pale palikuwa na majani tele. Kwa hiyo ni rahisi watu kukaa chini. Hapana mavumbi, pana majani tele. Au pana kama ukoka. Kwa hiyo mahali penye ukoka unaweza ukakuta watu wanakaa bila kuhitaji mkeka au kanga au vitu vinafanana na hivyo. Na mahali pale palikuwa pana majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi watu waume wakaketi. Na neno ambalo nataka kufundisha hapa ni kichwa kinachosema wanaume wakaketi. Na ndicho ambacho kimeandikwa pale, basi watu waume wakaketi. Sio watoto, waliketi watu waume wakaketi. Na kwenye Biblia za Kichaga cha Vunjo Marangu, jamani Wachaga tuna Biblia, si tu kwamba kuna mabaa peke yake, na Biblia zipo. Katika Kichaga chetu cha Marangu kwa lugha ya mama, my mother tongue, inasema katika huo mstari unaosema basi watu waume wakaketi wapata watu 5,000. Kwa lugha ya kwetu inasema hivi: kiasiang nahong wasoro wakaramia wasoro shiku shitanu. Nimependa kusema hivyo kwa sababu nikizungumza kwa lugha ya Kiswahili haileti ile cream. Kiasia nahong wasoro wakaramia. Ndipo Biblia inasema basi wanaume, watu waume wakaketi. Napenda kuzungumza kidogo hapa mambo yaliyobeba msingi wa siku hii ya leo, na ni kwa nini leo tuko hapa katika harambee ndogo, uzinduzi wa harambee kubwa itakayofanyika miezi ijayo, kama ambavyo tumezungumza na baraza la wazee wa mtaa huu wa Mabwepande. Lakini kichwa cha habari ambacho mtakumbuka siku zote, hata nikiwa mzee, nikiwa mkongwe, lakini mtakumbuka tu mchungaji Kimaro alipokuja kwa mara ya kwanza kwenye mtaa wetu alisema hivi, wanaume wakaketi. Na wale nimesikia wakisoma somo hapa Kimaro sijui na nani na nani na nani, watasema Nahum wasoro wakaramia. Bwana asifiwe. Wanaume wakaketi. Hicho ndicho kichwa changu ambacho ninafundisha. Na nafundisha katika mpango mkubwa kabisa endelevu wa maisha ya kwako na maisha ya usharika huu au mtaa huu wa Mabwepande, sharika mkubwa kuliko sharika zote za Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Wanaume wakaketi. Pengine ukisikia hivi kwa haraka unaweza ukajiuliza, huyu mchungaji anataka kuzungumza na wanaume tu hapa ndani na sisi wanawake ni kama hatuelewi na watoto au ni kitu gani? Lakini nataka kusema ujumbe wangu leo, nasema wanaume wakaketi. Wanaume wakaketi. Biblia inasema Yesu alienda kuhubiri, na alikuwa mhubiri kweli kweli. Akahubiri siku ya kwanza mahubiri, siku ya pili mahubiri, siku ya tatu. Ni mchungaji aliyehubiri kuliko wachungaji wote wanaoishi leo.
Ni mchungaji aliyevunja rekodi. Hata mimi ninatafuta upako wa mahubiri, lakini sijafika hata robo ya kiwango cha Yesu. Kwa sababu ninaweza nikawashawishi katika mahubiri yangu watu kunisikiliza kwa dakika chache. Baada ya hapo nawaboa, wanaanza kuangalia saa, wengine wanahama, wanahamia Kariokoo sokoni, wengine wanahamia nyumbani kwao, wengine wanahamia, mawazo yanahama yanaenda kazini na vitu kama hivyo. Lakini Yesu alihubiri siku tatu, day and night. Kuna wafanyakazi wa bandari, wa TRA, mawaziri, watu wenye ndoa zao, wanaume na wanawake. Wanaume walikuwa 5,000. Kila mwanaume ana shughuli yake, ana kibarua, ana biashara, ameajiriwa na serikali. Lakini kwa ushawishi wa mahubiri ya Yesu hakuna mtu alikumbuka nyumbani kwao. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Yaani kwa namna ambavyo alikuwa mhubiri. Na ndio maana nasema watu wanakuja kanisani si kwa sababu nyingine yoyote, wanahitaji wapate neno la Mungu lenye mashiko katika maisha yao. Bwana asifiwe.